Jina langu ni Simon Severua, kama nilivyosema ni mkurugenzi wa shule za Haradali, kiwepo Haradali Primary na Haradali Secondary ambayo tunaita Haradali Winners. Kwa kweli hii ni mahafali ya 7 toka tumeanzisha shule hii, na tunashukuru Mungu kwa sababu sasa tunao wahitimu zaidi ya 800 ambao wengine wako vyuo vikuu na hawa ambao wako hapa. Ukweli shule yetu tunaweza tukasema sisi tumebarikiwa kwa kuwa na wanafunzi wa kutosha kila mwaka. Ni kwa sababu tu ya falsafa tulizo nazo hapa shuleni. Cha kwanza kabisa, kama unavyoona moto ya shule yetu, Academic Excellence with Integrity. Tunakazia sana tabia na malezi ya mwanafunzi. Hapa shuleni tunapokea wanafunzi wa aina mbalimbali, lakini ni kazi yetu kuona kwamba wanakuwa vizuri kitabia, kimwenendo. Taaluma imepewa kipaumbele kinachostahili kabisa, na tumeona ya kwamba tunawafundisha watoto wetu na tunapata matokeo mazuri. Ndiyo, ninadhani ieleweke tu kwamba ni jukumu la kila mzazi na mlezi kushughulika na vijana. Vijana wamezungukwa na mambo mengi sana sana, na haya mambo mengi yanayowazunguka yanawa influence. Kwa sababu ya hali hiyo, kwa kweli ni wito wangu kabisa kwamba wazazi wawe karibu na watoto na wanafunzi, waweze kuwasaidia, hasa waweze kujitambua, waweze kujua wako katika ulimwengu upi, na waweze kuzingatia na kuangalia maisha yao ya baadaye, ili waweze kuishi na tuweze kuwajenga wakawe Watanzania ambao ni bora kabisa. Unajua, ukiangalia maendeleo ya wanafunzi utakuja tu kuona maendeleo yao yanafanana kabisa na tabia zao. Mwanafunzi ambaye ana tabia nzuri, ni msikivu, ni mwelekevu, huyo mwanafunzi kwa vyovyote utaona tu maendeleo yake ni mazuri. Hata pale ambapo anakuwa afanyi vizuri, anajali na kujisikia kwamba anahitaji kufanya bidii. Mwanafunzi mwenye tabia njema huwasikiliza walimu wake, husikiliza mashauri yao, husikiliza maelekezi yao. Kwa hiyo kwa vyovyote, ajapokuwa amepata division 2, ajapokuwa amepata division 3, ujue ya kwamba maisha yake yataendelea tu, utakuja kumkuta yuko katika mafanikio makubwa kwa sababu alikuwa anatembea barabara nzuri.